Here we go. Hey,
Hi.
mambo
Oh, mambo.
safi. Finally we made it.
Yeah, pole kwa sababu I didn't have enough time.
Yeah, I know. Nafahamu, nafahamu. Joyce, upo Korea Kusini sehemu gani? Upande gani? Morogoro yao au Dar es Salaam yao au Arusha yao?
Niko Arusha maybe kwa sababu kuna umbali kutoka the capital city.
Okay, mji unaitwaje?
Daegu.
Daegu.
Ndio.
No. Noma sana. So kwa yule ambaye ndo anakuona hapa kwa mara ya kwanza, mi tayari nakufahamu Joyce, unaweza ukajitambulisha ni nani kwa audience ya Tanzania kujue na unafanya nini, uko mbali hivyo na nyumbani.
Mi kwa majina naitwa Joyce John Chacha Ng'oina, Mkuria kutokea Serengeti.
Wow.
Niko Korea kwa miaka 6 iliyopita kama mwanafunzi. Yeah, kwa sasa ninasoma, niko kwenye masters.
Okay.
Yeah.
Okay. Unachukua nini kwenye masters yako?
Public administration.
Okay, South Korea, man, hongera sana. So mimi nataka utupe experience kwa sababu najua wengi hatutafika South Korea labda kwenye maisha yetu yote, sio kila mmoja atapata nafasi, lakini tunaweza tukaifeel hiyo safari.
Asante.
Mara ya kwanza unaingia, unataka kwenda Korea kutoka Tanzania, nini ulikutana nacho ukasema okay, huku ni mbali na nyumbani?
Kila kitu kwa sababu mi nimekuja Korea nikiwa sijui any language, like nilikuwa sijui Kikorea kabisa, hata herufi moja.
Oh,
Pia chakula, like they have a very different taste na sisi.
I know it.
So si tunakula kwa ugali kwa mkono and wanatumia chopsticks and everything. So everything was quite different. Kila kitu yani kilikuwa tofauti. Hakuna nilichoweza kuona nikasema kwamba okay, inafanana na nyumbani.
Okay,
Hapana, hakuna. But I thank God.
hivi safari Okay, safari ya kutoka nyumbani hadi South Korea unapita nchi ngapi?
Yeah.
Tupitishe kidogo.
Just nchi moja kwa sababu transition unaweza ukafanya either Ethiopia, Dubai au Qatar. Yeah.
Okay. Ah, okay. So bana, juzi nikiwa napita pita kufanya research ya wakati nazungumza na wewe, nilitaka sana kupata mtu wa South Korea kwa sababu kuna story kubwa ilikuwa ina hit kwamba hao jamaa wana tatizo la usingizi. Watu wanafanya kazi kwenye pointi kwamba mtu anaweza akawa anasinzia mtaani. Ni ukweli maisha yao yako busy kiasi hicho?
Actually wako busy, it's true, and priorities zao ni kufanya kazi most of the time, lakini sijaona au watu ambao wanalala barabarani. Yeah.
Okay.
Lakini nakumbuka I think 3 years back kuna kipindi serikali ilipunguza masaa kwa ajili ya watu kufanya kazi. Kwa hiyo waliweka like limit ya mtu masaa fulani ndo anatakiwa afanye kazi. So by anyways maybe kuna hizo cases ambazo zilikuwa zishatokea, ilikuwa hivyo kwamba kulikuwa kuna watu maybe they are overworking and stuff.
Yeah. Yeah. Umekaa muda mrefu kiasi gani hujaongea hii lugha tunayoiongea hapa?
Naongea na watu nyumbani Kiswahili and mdogo wangu pia yuko hapa, though we don't meet often, lakini mi napenda Kiswahili. Kwa hiyo waga ninapiga simu as much as I can nyumbani.
O- Okay. So
So the only person ambaye naongea nao, the time ambayo nimeongea sana Kiswahili ilikuwa siku ya Muungano. Kulikuwa kuna event ya
uliniambia.
Yeah, sure.
Okay, so kuna ubalozi South Korea kwa sababu kuna baadhi ya ambao nimeongea nao kwenye nchi kama Croatia na nyingine za Ulaya bado hatujafikisha balozi kule, labda kwa sababu ya mahitaji, unakuta watu ni wachache sana. Marekani ya katikati pia pale Caribbean na kusini kule pia kidogo.
Okay, huku kuna ubalozi since 2017, 2017 ubalozi ndo ulianza, yes, December kitu kama hicho.
Okay.
Nakumbuka kipindi kile alikuwepo marehemu Balozi Mahiga ndo alikuja kuzindua ubalozi wa hapa, and we are so thankful kwamba upo.
Okay. Okay. Oh yeah, ndo kaniambia ulienda kule pia. So hebu niambie kuhusiana na maisha ya Korea Kusini na watu wengi sasa hivi unajua kwenye dunia tunasikia Korea Kaskazini, Kim Jong Un.
Yeah.
Ukiwa huko kuna hiyo feeling ya hiyo uoga kwamba tupo na jamaa ambaye kila siku wanajaribu mabomu mtaani tu?
Literally no, hakuna kabisa that kind of a feeling, kwa sababu naona ni nchi mbili tofauti kabisa. So hizo ideological si fights na nini unazihisi sana online kuliko ile physical tension.
Wow.
Yeah, they don't even speak about it kabisa, yani hawazungumzii hicho kitu.
Okay.
It's very strange, right?
Yeah, definitely.
Si kitu common kabisa kwenye conversation zao za kila siku.
Ni unavyosema ni nchi mbili tofauti sana, ni feeling gani kwa mtu ambaye umetoka huku Afrika Mashariki? Wanatofautiana kwenye nini? Ilikuwa ni nchi moja hiyo.
Yeah, lakini toka wameachana nadhani South Korea imedevelop sana kwa sababu ina invite watu. Kuna Wamarekani waliishi hapa muda mrefu mpaka sasa hivi kuna bases zao. So this country is open kwa kila mtu kuingia na kutoka. Kwa hata lugha yao inakuwa maneno wameadapt maneno kutoka kwenye Kiingereza, kwenye nini, yani unajua ile developing ya nchi inavyokwenda na lugha yao inatanuka. Lakini for the case of North Korea, sasa hivi lugha yao bado ni rigid, yani ni ile Kikorea ya zamani ambao walikuwa wanatumia toka awali.
Yeah. Yeah.
Yes, lakini pia maisha tu generally huku maisha ni yameshakuwa very advanced technologically na kila kitu, lakini with the stories I hear, with the movies I see, kule bado.
Kwa hiyo mtu akitoka okay. Okay. Joyce, nitakuuliza hili kwa sababu nimewauliza watu wengi ambao nimezungumza nao kuhusiana na ishu ya furaha. Upo kwenye nchi ambayo imeendelea sana kwa maana ya miundombinu na kila kitu, yani ni nchi ambayo imepiga hatua kubwa na tunatamani huko.
Yeah.
Ukiishi huko unaiona furaha?
Hapana. Maybe kwa sababu definition yangu ni tofauti, lakini yani huku maisha jamani ni very busy in a way kwamba mimi simfahamu jirani yangu, yani next to my room simfahamu, hatuonani, I don't know ni mtu wa wapi, either ni Mkorea au sio Mkorea, yani it's that kind of a life.
Okay.
Lakini ukipiga simu mfano unahitaji msaada, badala ya kupigia jirani yako au mgongee jirani yako, you have to call the police. Yani unaelewa that thing. Sisi Tanzania ile nikiendaga Tanzania mfano mimi natembeaga, I like go kijijini kwetu, so unatembea unakutana na mtu unamsalimia, ataitikia, atakuulizia nyumbani kwenu kama anapafahamu.
Yeah. Mm. Mm. Yeah.
Utakutana na mtoto anakimbia, atakusalimia, unajua that kind of stuff. Lakini hapa hata kusalimiana kwa sababu wana gesture ile ya kuinama hivi, so imefikia hatua unaweza tukapita mtu ukamfanyia hivi hata usimsemeshe kitu, yani ikaonekana nimekusha kusalimia, that's it.
No way. Yeah. Kama marobot.
Yeah, kabisa. Na kuna wengine hata ukimsalimia haitiki, so you won't even do that again.
Okay, wewe imekupa tafsiri gani ya maisha? Unahisi kuna uhusiano mkubwa wa kupanda kimaisha na kutokuwa na furaha? Maanake furaha iko chini au ni nini ambacho kimetokea ukiangalia hizo jamii mbili?
For me nadhani ni kwa sababu vipaumbele vime tofautiana, sijui niseme hivyo kwamba wow, they are more centered kwenye material stuff, kwamba I have to get this, I have to do this and this and this with time.
Okay.
But back home, yani furaha means sharing, sijui niseme kitu kama hicho.
Yeah.
Mfano in Korea, harusi, the wedding is 30 minutes, dakika 30. So yes, if they tell you my wedding starts at 11, ukaja at 12, you had missed the whole ceremony.
Harusi.
So utaenda naenda sehemu ya kula na uondoke.
Hold on, Joyce, please, naomba hapo hapo tuongee vizuri. Ah, harusi kuwa dakika 30 ni mfumo wa kimaisha wa kiserikali ama ni nini imetokea?
I don't know.
Au mnaweza mkazungumzaje sherehe ni dakika ngapi?
Mimi yani nakwambia hivi, unafika hiyo yani ni dakika ni saa 5, ni saa 5. So people will come, the bride and the groom wataingia, watafunga ndoa and sherehe imeisha, mtapiga picha, that's it. Sisi sijui shangazi apite aseme neno, sijui mcheze, sijui nini, no. And hakuna hata kipindi cha zawadi cha nini, unamalizana na receptionist kule. So you reach there, you give your gift, of which is mostly to be money.
Hey.
kwenye bahasha, then unapewa coupon ya chakula.
Okay.
So wengine even they don't go inside to witness the ceremony. They go like moja kwa moja kula. You eat and you go. Like I was there.
Man.
Alafu kama ni mshikaji wako sana utapiga picha moja, then utapost Instagram, like unamtag, "I was there, baby," then that's it.
Mna maisha magumu sana Joyce, poleni. Mnakimbilia wapi? Ni nini kinawafanya watu wanakuwa na, kwa sababu huo ni mfumo ambao ulianzishwa kwanza na mazoea, mazoea yakajenga, sasa hivi imekuwa ni culture. Ulivyoiangalia wewe na kuitrace, nini uligundua? Wanakimbilia wapi?
Kwa kweli sijui. I think ni hizi urbanization, maisha tu yalivyobadilika, then watu wamebadilika.
Okay.
Sijaona kama yani kuna kitu kingine, ni wapoteza tu vipaumbele. Yani social life is not a priority.
Okay, wewe kama Joyce Mtanzania na Joyce ambaye sasa hivi umekaa miaka 6, ukienda Marekani kuna kitu ambacho kinakubadilisha, wale jamaa wanakubadilisha kwenye culture faster, kwa sababu hata mfumo wa maisha unaoingia kwenye culture yako faster. Ukienda huko unahisi Joyce wa Tanzania yule na wa sasa hivi amebadilika nini?
I think unabadilika kwa kuchukulia vitu kawaida, yani this is just okay, whatever I'm doing is just okay.
Okay. Okay.
Mfano, wearing shorts. In Tanzania ukivaa shorts hivi mchana and stuff, huwezi ukapanda public bus. Nina experience kama ni kipindi bado niko Tanzania, niliwahi kuvaa kibukta.
Yeah.
Mi napenda sana wearing shorts.
Okay.
Nikapanda daladala, the experience was terrible. Lakini huku no one minds that, kila mtu anaishi a free life. Yeah.
Lakini ngoja hapo hapo Joyce tuongee hiyo ishu ya kuvaa nguo fupi. Unafahamu kwamba mwanamke wa Kiafrika ana mvuto tofauti na wanawake wa huko, right?
Of course, yes. Yeah, na wanakushangaa sana, like ooh.
Hawapati tabu wakikuona like what?
Yeah, of course wanashangaa, especially watu wazima. Unajua vijana at least they see these things kwenye internet and stuff. Kwa hiyo kushangaa kwao ni kudogo. Although they will still talk about it like, "Yeah, huyu ana mshepu, what's happening?" Lakini wabibi, they will even go and touch you. Mi nakumbuka kipindi nimekuja, kuna mtoto alikimbia akaa ananichoma na pini hivi kwa nyuma.
Okay.
And I was like, "What's going on?" Akamuuliza mama yake, "Mama, mbona huyo ameweka mapulizio huku?"
Don't tell me you.
Yeah.
Okay.
So it's quite different. Yes.
Okay, kwa hiyo hata wanaume wa huko wana feel kwamba mwanamke wa Kiafrika ni tofauti na wanawake wetu.
Yuko tofauti. Yeah, of course. Ni kweli.
Feeling yao ikoje? Wanapenda ama wanaishia kushangaa?
I think it's out of curiosity, which hata sisi wenyewe, which wanaume hata sisi wa Kiafrika wakija huku, they would have.
Okay.
Like, kuna nini humu ndani? That's it.
Ah, okay.
Yeah. So they don't come, sio kama hawapendi, no.
Ah, okay. So, hivi hao jamaa wana makabila?
Hapana. Ila wana sijui inaitwa, wana like accents za sehemu walizotoka.
Umekuwa kama hujawahi kuifikiria.
Yani kwa wao wanavyosema.
Okay.
Kuna wale ambao wana maneno yao yanakuwa a bit harsh, yani wanapokuwa wanatamka they be, "Eh, wewe umetokea sehemu fulani."
Lafudhi.
So they can tell.
Mm, okay.
Yeah, lakini hawana makabila. Ni kama tu sisi tukizungumza Kiswahili.
Hivyo okay, wewe
I think my Kiswahili ya Kikuria na ya mwingine is different.
yes, different. Yeah, sure. Okay, hivi hapo hapo tulikuwa tunazungumza ishu ya Korea na kabla hatujaondoka sana kwenye ishu ya mapenzi. Tatizo la nguvu za kiume lipo Korea.
Sijasikia, but I think litakuwepo. I don't know.
Ni mjadala wowote wa aina hiyo kwenye mapenzi yao, nini wanajadili?
Sijafuatilia kitu kama hicho.
Kwa sababu sisi ukija kwenye mapenzi ya Waafrika ni nguvu za kiume, ni sijui kumridhisha au pesa kwa mbali.
But
Wao mapenzi yao wanajadili nini?
huku when it's a relationship, it's half half, hamsini hamsini. You will go with your boyfriend kula and you'll touch pay, inaitwa kama mimi nitalipa nusu, the boyfriend atalipa nusu. So but kuna siku maalum, kuna siku inaitwa sijui chocolate day, kwamba utampatia kama Valentine's Day huku mwanamke ndo anampatia mwanaume zawadi ambayo ni chocolate.
Okay.
Then kuna siku ambayo mwanaume atampatia mwanamke zawadi. So kuna hizo kujali sana zile siku. Then birthdays matter a lot, like you have to take care of your Mpenzi on their birthdays.
Okay.
Yeah, kitu kama hicho. So I think it's more of kuoneshana upendo.
Okay.
And of course money matters too kwenye jamii yao. Like they don't they marry with their ability financially.
Okay.
Hiyo ni very common.
Oh yeah.
Like what do you do? It matters. Kwa hiyo kuna mfano kazi hapa Korea, they just don't marry. Yani I'm a doctor. I just won't marry mtu yoyote tu. I am a lawyer. Haiendi hivyo yani inaitwa.
Unajua Joyce, kuna mshikaji wangu mmoja nilikuwa naongea naye hii kitu akaniambia, unajua Tanzania moja ya bahati ambayo tunayo ni kwamba unaweza kukuta hata kwenye tuna mwingiliano mkubwa sana wa kimaisha kiasi kwamba unaweza kumkuta mtoto wa waziri au mtu mzito sana ana contact na mtu labda amekutana club, labda kwenye Uber, yaani maisha yanatukutanisha na watu yanatuchanganya labda kanisani au somewhere, lakini anasema nchi nyingine watu wamejigawa, yani kama wewe ni wa chini utakutana na wa chini wenzako.
Sana. I was talking with someone jana, the same thing kwamba Tanzania ni ile kwamba mimi hata nikiwa naongea na wewe sasa hivi ni mtu kwamba I just identify you as a Tanzanian. Yani sitakaa nianze kuku evaluate sana. I don't know kwa watu wengine, lakini huku it will be uko wapi, unafanya nini and stuff. Yani your CV iko hapa. Na Korea umri pia ina matter.
Okay.
Like mimi naweza nikakuita wewe ni rafiki yangu, sikufahamu, yani sikufahamu kwamba una umri gani, una nini, I don't know.
Yeah.
But in Korea the first thing we will talk about is age.
Yeah.
How old are you?
Okay.
Yes. And ukishaniambia umri wako then nitajua jinsi ya kuzungumza na wewe. Either ni kwa address kwa formal, kuna ile language yao ambayo ni ya kiutu uzima na formality. Au if kama tunalingana umri, sasa hapo ndo nitaweza kuzungumza na wewe casually.
Okay.
And I won't call you my friend if wewe sio mtu wa mtaani kwetu, tumesoma wote.
Oh yeah.
You will just be an age mate and a person I know.
Really?
Yeah. So they are always telling me, how is that one your friend? How is everyone your friend? Yani, that's the first question. Okay, so na mimi nakuwa someone I know. Au unatakiwa umwite aya, mfano wao ukiwa umri mmoja mbele, you have to address that person as kaka au dada fulani. You will never call that person kwa jina lake.
Okay.
So mimi nimezaliwa 96, sijui wewe, I might have been addressing you like a kaka G.
Okay.
Sikuaddress kabisa yeye ni kama jina lako direct. Haiwezekani. It's impossible.
Oh yeah. Na hiyo imekaa kwenye level ya nchi.
Yani hiyo ni national wise. Ni unazaliwa leo and you adapt that thing. Yani their respect iko hapa.
Okay. Sawa. Okay, la mwisho tumalizie sababu Korea atakuwa ni mengi Joyce. I hope tutapata session nyingine ya kuendelea kuwasiliana utupa. Tuingie kwenye elimu yao hao jamaa. Tuna mjadala Tanzania wa elimu yetu haitusaidii, na tayari rais wa nchi ameshatoa tamko kwamba tunahitaji mabadiliko ya elimu yetu. Kuna mambo mengi yanafanyika sasa hivi ya taasisi na nini. Wewe ulivyoona hao jamaa elimu yao inawasaidia na kwa nini inawasaidia? Nini umejifunza?
Inawasaidia sana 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 kwa sababu although sio wote wanafika chuo, that's the funny thing.
Okay. Okay.
Na sasa hivi one of the business ambayo inaweza kukosa watu ni elimu ya vyuo vikuu, but wana ile kwamba you must finish form 6, yani high school, you must graduate high school.
Oh yeah. Okay.
Sasa why am I saying kwamba elimu yao inawasaidia? Wao ni very skillful, yani you must have to practice something. Yani mfano, let me say unafanya kazi kwenye kiwanda, you can just be doing that job and stuff and stuff, lakini for wewe to claim kwamba I can do this, you must have certificates to support that. Kwa hiyo mfano kuna unajua ile una kimtaa unajua computer, you can type, unajua sijui nini na nini, but for Korea that is not enough to give you like a position or a job.
Okay.
You need certificates kuambatanisha hapo kwamba mimi niko certified, nina level fulani katika Microsoft au nina level fulani katika hiki katika hiki. And hata kama na elimu yao ni ngumu jamani, wanasoma kwa lugha yao, so we study in Korean.
Okay.
And yes, nimesoma kwa Kikorea na ninasoma mpaka leo, mwaka wa sita nasoma kwa Kikorea.
Hata wewe pia. Okay.
So lugha yao yeah, naongea, nasoma na ninaandika.
Kwa hiyo sasa hivi unaongea Kikorea kabisa. Ah. Wanaamkiaje please kabla hatujaendelea?
Casual ni annyeonghaseyo, Formally 안녕하십니까 ndo anapo.
Ah, nyoa shivika. Hiyo shivika naisikia sana kwenye movie zao. Okay, so elimu yao inawasaidia kwa sababu hiyo.
Inawasaidia sana and hata level ya maisha yao unaona kabisa kuna mahali walikuwa na ambapo wako sasa, they have shoot, kwa sababu all these things started in 1950. We angalia maendeleo waliokuwepo nayo kuanzia the war ya Korea iliyo divide mpaka sasa hivi, you can't compare the speed, yani ni speed kubwa sana, kwa sababu sisi we have just 10 years difference, lakini you can't compare.
Kinoma yani. Yani kwa hiyo hata maanake yeah, maanake hata mtu mmoja mmoja, unachojaribu kusema Joyce ni kwamba hata mtu mmoja mmoja ndani ya Korea ukikutana naye ni mtu amejitosheleza ukilinganisha na sisi.
Of course they do.
Ungeweza kushauri nini wakati huu tukifanya reform ya nani, kama wewe ni diaspora, mtu ambaye umekaa nchi kama hiyo kwa miaka mingi, ungeweza kushauri nini kwenye elimu yetu?
Kazi, kazi, kazi. Yani you will never find mtu ana loiter around hapa alafu tu anategemea maisha, no. Yani hakuna mbadala, unajua there is no shortcut kwenye maendeleo ya either individual au nchi.
Yeah.
It's you must work, yani you must work. Kwa hiyo sisi wa Tanzania kwanza we have to adapt that. I think sisi hapa tunakaaga tu na we start complaining about this, about that, but what are the initiatives ambazo umezifanya wewe as an individual?
Okay.
Umefanya nini wewe kwanza kama wewe, lakini efforts gani ambazo umezifanya? So I speak to people kwamba mfano hapa Korea mtu unaweza kuwa unafanya kazi ya kuosha vyombo kwenye restaurant and you gain money per month, hela ambayo inaweza kukusaidia kukutoa kwenye maisha fulani kwenda maisha fulani, of which sisi hapa mfano mshahara unaweza kukuta mtu anapokea 200,000 kwa mwezi, of which hiyo hela pia nikikwambia mimi leo kwamba nikupatie uwe unaosha vyombo kwenye mgahawa wangu, mtu atakataa just because it's not a white collar job, si umenielewa?
Yeah. Yeah.
Na it will even go far, mtu atadharau kwamba mimi nimemdharau kumpatia hiyo kazi. Lakini huku those are the kinds of work we do. Mi nilikuwa nafanya kazi kwenye recycling company, tunachukua mavyuma kama uchafu sehemu zingine tunavipeleka, then they are being pressed, zinatofautiana, copper sehemu yake, aluminium sehemu yake and all that, then tunaenda kuzi recycle. It's a tough job for a lady to do, kwamba msichana tu amke asubuhi ukafanye, of which mimi najua masista du Bongo hawafanyi, yani hata ufanye, yeah,
Mm. Yeah, subutu machuma chuma, machuma chuma, sio kweli.
but it's a job.
Elimu yao imepangikaje?
So wanaanza kwanza kindergarten, kwa hiyo kuanzia miaka 5 mpaka miaka 7 mtu anakuwa, miaka 6 anakuwa yuko kwenye kindergarten, then kuanzia miaka 7 anaanza la kwanza, then they go after they go middle school ambao ni O level kwetu, then high school.
Mm. La kwanza hadi la ngapi? La kwanza hadi primary muda gani?
I think miaka 6, kitu kama hicho.
Ya, miaka 6. Alafu inafuata sekondari pia?
Wana sekondari miaka 3, then wana high school miaka 3.
Oh, 3. Then ndio chuo.
Kitu kama hicho.
Ah, kwa hiyo wanakaa shuleni kuliko sisi.
Yeah, lakini miaka 7 yao kwetu ni miaka 6. So yeah, miaka wao wana mwaka mmoja plus. Ukizaliwa 96 unakuwa counted una miaka 27 instead of miaka 26 kwa sasa, kwa sababu wao wanaanza kuhesabu ukiwa conceived, ukiwa tumboni ni mwaka mmoja.
Okay. Kwa nini? Jamaa, yani hao jamaa that how wako busy kiasi hicho, hawawezi kupoteza muda kwenye harusi, hawawezi kupoteza muda wako wa kukuhesabia tangu ukiwa tumboni.
Yeah. So wanakupunguzia, they just conclude kwamba uko hapo.
Okay. Hey, man.
Na wanaume lazima waende jeshi hapa miaka 2.
Okay.
Una serve mandatory 2 years. Sisi miezi 3 watu wanalalamika, huku miaka 2.
Na watu wanakwepa wengi tu.
Yeah, so huku ni compulsory, yani kama unataka wewe kuhesabika kama mwanaume Tanzania, kwa mimi ni kwa Korea, you must go jeshini kabla ya miaka 30. So actually ni kabla ya miaka 28. So ukishafika miaka 25, 8 is your last chance, you must go unless otherwise unatakiwa uifanyie Korea kitu. Kama mchezaji wa Tottenham Son alishinda ile March ya wakachukua Asian Cup, so yeye alikuwa excluded from going hapo. If you do something extra kwa nchi unakuwa unatolewa kufanya jeshi, or else lazima uende, lazima uwe mzalendo, it's a must kwa wanaume lakini.
Okay. Mm. Ah, okay. Ah, wanawake wanaweza waka Okay.
So tutakuja kujadili siku moja kuhusiana na wanawake, lakini nini una miss Africa?
Chakula, mi napenda sana ugali. So when I'm coming hapa, bagi langu ya nukta begi moja kilo 23 ni unga wa ugali.
Okay.
Hasa huo ukishaisha ndo issue inapoanzia.
Oh yeah.
Chakula mostly, lakini we can actually access vyakula kama kuku, nyama, although they are very expensive, kama nyama ya ng'ombe in Korea it's highly pricey, lakini kuna maduka ambayo they are tax free, ambao wanauza maduka kwa sababu ya watu ambao ni Waislamu and all that, kwa sababu sasa hivi tayari wana mchanganyiko wa watu kutoka Pakistan, wapi, so they are helping.
Okay.
Yeah. Ukiwa mjanja una.
Ah, okay. Ushaenda nyumba yote jirani? I mean nchi yote jirani?
Mimi yeah, nasafiri sana mpaka kabla ya corona I have been traveling.
Umeenda nchi gani jirani hapo?
There?
Umeenda nchi gani kabla ya hapo? Baada ya hapo, yani tofauti na hapo.
I have been to China, Thailand.
Okay.
I have been to Singapore, Malaysia. I have been to Laos. I have been to Cambodia. Almost nchi za Asia huku chini zote nimeenda.
Man, nitakutafuta kwa ajili ya siku nyingine, lakini Joyce, waambie watu kwamba una platform yako pia unafanya, una YouTube.
Yeah. Ah, okay.
Hongera, niliona.
I'm doing YouTube, but nimekuwa on break for a whole year. So hapa kama kuna followers wangu watanimind.
Okay, lakini kitu kizuri bana, tunatamani kujua haya mambo.
Yes, but I have a YouTube channel ambao I have been talking about lifestyle, my own personal lifestyle, sharing with people what I do and everything. Though nimechukua break for a long time kwa sababu ya shule and stuff, but I will be back very soon.
Ah,
Yeah.
okay. I hope urudi bana, kwa sababu ni kitu kizuri sana.
Asante for having me.
Yeah, thank you so much kwa time yako pia Joyce, na tutazidi kuwasiliana.
Sawa, asante sana. Uwe na Jumapili njema.
Okay. Na wewe pia jamani, tukutane East Africa Radio Jumamosi ijayo.